Hujambo na karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Vuna 102.0 FM. Hii leo tena nimempata Mheshimiwa Daktari Newton Isaac Kinity, ako hapa ndani kutoka maeneo ya Connecticut, Marekani. Kwa njia ya simu nimeweza kumpata siku ya leo. Tunataka tuangalie siasa ya nchi ya Kenya siku ya leo. Muda mrefu sana umeweza kupita, lakini leo nishampata. Mheshimiwa Kinity, habari yako?
Niko salama kabisa, labda wewe.
Aha. Huku kwema kabisa, umepotea sana. Hey, mashabiki wamelalamika umeenda wapi muda mrefu?
Sijapotea, nimekuwa tu saa ingine mimi huwa kwa maandishi, huwa naandika kwa social media sana kuandika.
Aha.
Na ikifika wakati wa kuongea kama sasa umenipata, ninaongea ili kuelimisha watu wetu jinsi ya mambo yalivyo.
Okay. Karibu sana mheshimiwa, unajua ukiwa wewe ndio kioo cha jamii, sababu watu wanategemea sana mambo ambayo unayatoa kufichua siri ya serikali na mambo mengi sana.
Asante, asante sana.
Karibu sana mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, nataka tuweze kuangalia siasa za Kenya zilivyo hivi sasa, nikiuliza swali la kwanza, uongozi wa Ruto uko namna gani hivi sasa?
Kutokea mwanzo uongozi wa Ruto umekuwa uongozi wa wasiwasi mingi sana.
Aha.
Ukikumbuka ya kwamba wakati aliingia kwa uongozi hivi aliondoa kesi zote ambazo zilikuwa kotini kuhusu walioiba mali ya serikali, na hapo hapo wengine kama sisi tukaelewa ya kwamba hii serikali haina njia mzuri ama haina nia mzuri, sababu hakukuwa sababu yoyote ya kuondoa kesi ambazo zilikuwa kotini kabla ya jaji kutoa jawabu la hizo kesi.
Aha. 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 Mhm.
Lakini aliingia hivi, hata haikupita hata siku moja, akaondoa hizo kesi zote na akawaingiza wale wote ambao aliondoa kesi zao katika serikali.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo kutokea wakati huo William Ruto amekuwa na uongozi ambao unakiuka,
Mhm.
anakiuka katiba ya Kenya, anakiuka sheria, na tena tuliona ya kwamba watu walianza kupotea potea na majenzi wakakufa wengi sana, na nakumbuka tena kama juzi juzi amechukua seal ya Kenya akaweka kwa ofisi yake.
Mhm. Aha.
Yaani yeye ndiye Kenya sasa, yeye yuko juu ya sheria na yeye ni Kenya. Na tumeona tena Katoliki, kanisa la Katoliki ambalo limekuwa na msimamo imara kutokea zamani.
Mhm.
Mafathers wameanza kuuawa, na ingawaje hatuwezi sema ni Ruto, lakini kuna wasiwasi ya kwamba kanisa la Katoliki limekataa mpaka pesa ambayo anapeana ya hongo, na vile imekataa, na vile kanisa la Katoliki lilikaa chini, mabishop wote wakakaa chini na wakasema ya kwamba serikali aendelee vizuri, wakakashifu serikali.
Mhm.
Inaonekana ya kwamba hawa mafathers ambao wameanza kufa kiholela moja kwa moja, kuna uhusiano kuhusu serikali na William Ruto, na pengine kuwa hafurahii uamuzi wa kanisa Katoliki.
Aha.
Tumeona ya kwamba Father Maina aliuawa juzi murdered.
Mm.
Alafu tukaona Father Bett akauawa hii majuzi, na hata leo sijachunguza kabisa, lakini kunaonekana kama kuna father mmoja ambaye anaitwa Kamili ambaye ameuawa.
Mhm.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba iko dalili ambazo ziendi vizuri, na hata sisi tumepiga kelele sana kwa mambo mengi mengi mengi. Amechukua mashamba ya watu, kama shamba ambalo lilikuwa la wazee wa miaka 94 huko Ndavivi, Naivasha, eka 5,000, na akasema ni lake, alinunua.
Mhm. Mhm.
Na ukiangalia unaona ya kwamba hilo shamba liliachiwa hawa wazee na mzungu ambaye alikuwa ni mwenye shamba, na akawapea hawa, akaambia hawa hiyo shamba ni yao, na wakapata title deed mwaka wa 1974 wakati William Ruto alikuwa miaka 8 tu kutoka azaliwe.
Mhm.
Kwa hivyo inaonyesha kwamba iko dalili mbaya, na inaonekana hata kuna anayejua yale yanafuata, sababu kuna wasiwasi mingi sana.
Mhm.
Sisi tuna wasiwasi mingi sana ya kwamba kuna dalili ambazo si nzuri kuhusu William Ruto na maongozi yake.
Mm. Juzi juzi kuna activist ambao wameweza kushikwa kule Tanzania, mpaka Martha Karua pia aliweza kushikwa na Samia Suluhu Hassan. Serikali ikiongozwa na Mudavadi iliweza kupiga makofi ikasema ni vizuri walishikwa kwa sababu walienda kufanya nini huko?
Nilisikiza Mudavadi akiulizwa maswali kuhusu wale walioshikwa huko, na miaka mingi nimemheshimu Musalia Mudavadi sana, lakini hivi majuzi nilianza kuona kama Mudavadi hako imara, hako kigeugeu, ama pengine si kiongozi imara, sababu mtu wako ukiumia pahali pengine, serikali iliyo imara mtu ingechukua jukumu la kwenda huko, kutumana huko ili kujua hao watu wameshikwa kwa nini na wako wapi, sababu hiyo ni jukumu la serikali kujua watu hao wako wapi. Nimeona hapa Marekani, Mwamerika akishikwa nje ya Amerika ama akipata tabu nje ya Amerika, unaweza fikiria wanaoshughulikia yeye ni mandugu zake, lakini wafanyakazi wa serikali wanakimbia huko, wanataka kujua hali gani ya hiyo mtu na kuna nini. Na nashangaa sana kuona ya kwamba mtu kama Mudavadi hakuonyesha nia yoyote ya huruma yote. Hata nilisikia akimuunga mkono Samia Suluhu, president wa Tanzania, ya kwamba yale yaliyofanya yalikuwa ni mambo inayofaa.
Ndio.
Na ni mbaya sana kusikia hata kwanza Boniface Mwangi aliumia sana, ni jambo mbaya sana, ni yahuzunisha hata mimi na nakasirika, na bado tutaendelea kupiga kelele mpaka tujue kiini cha kuumizwa kwake, sababu kutembea nchi ikiwa umefanya makosa unapelekwa kotini, kama umefanya kosa la kufanya wewe kupelekwa kotini, lakini si kupigwa. Jambo ambalo serikali ya Tanzania ingefanya ni kutuma Mwangi nyumbani mara moja kama alivyotuma akina Martha Karua, lakini si kumpiga huko, sababu hakukuwa na haja ya kumpiga hata kidogo, hata kidogo. Kwa hivyo mimi ningeuliza serikali ya Kenya hata vile ilivyo, iulizie wa Kenya, si iulize kwa niaba yake, iulizie wa Kenya kwa nini hawa akina Martha Karua walishikwa, kwa nini, kulikuwa na nini mbaya ya kwenda huko kusikiza kesi ambayo ilikuwa inaendelea.
Labda mheshimiwa uweze kutuambia tu, kutueleza tu uhusiano wa Kenya na Tanzania utazidi kunoga ama namna gani?
Sioni kama uhusiano wa Tanzania na Kenya utaharibika hata kidogo. Vile Musalia Mudavadi alikuwa anaunga mkono yale Suluhu alikuwa anafanya, hiyo ni thibitisho kamili ya kuonyesha kwamba serikali ya Kenya, si serikali, walio juu, viongozi wa Kenya walio huko juu walifurahishwa na Suluhu. Na kwa hivyo pengine hiyo kushika Martha Karua na wengine iliongeza uhusiano ama ikaupea uhusiano wa serikali ya Kenya ama walioko juu serikali nguvu na mapenzi makubwa ya wakubwa wa Tanzania kama Suluhu. Kwa hivyo sioni kama kuna jambo lolote litaharibika, yani ni nguvu imewekwa ya urafiki wao kwa kushikwa kwa Martha Karua na wengine.
Nchi ya Marekani niliona ikikashifu sana kitendo cha Tanzania kuwashika Mwangi na wengine wengi akina Martha Karua. Labda unaonaje nchi ya Marekani pamoja na nchi za East Africa, uhusiano utakuwa namna gani?
Kwanza niseme habari ya East Africa. East Africa imeanza kuzorota yote. Ukiangalia Uganda iliharibika zamani. Ukiangalia Kenya imeharibika kitambo.
Kweli.
Tulikuwa na mafikiria kwamba Tanzania ndio nchi ya pekee ambaye ilikuwa na amani katika Afrika, katika East Africa. Lakini kwa sasa inaonekana kabisa hakuna nchi katika Afrika Mashariki ambayo iko imara. Zote zimefarakana. Na ni jambo mbaya sana, jambo mbaya kabisa, sababu sasa mimi naona ya kwamba kukitokea jambo fulani hata Kenya, na sio sema hivyo, sisemi hivyo sababu kutokea jambo fulani mbaya, lakini kukitokea jambo mbaya hakuna pa kutorokea.
Sababu Wakenya hawezi torokea Uganda. Museveni hawezi kukubali Wakenya waende huko sababu ni rafiki ya Ruto. Haya, Tanzania pia hiyo watu hawezi kimbilia huko sababu haya, Wakenya hawezi torokea Sudan. Yani Kenya, Wakenya sijui wanaweza torokea wapi, lakini tuombe Mungu usikafike hapo
Okay.
mahali pa kutoroka.
Mheshimiwa, tukiendelea na siasa za Kenya, baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani kwa njia ya impeachment, akawekwa Kithure Kindiki profesa. Tangia Kithure Kindiki anze kazi yake hadi hivi sasa, unaweza mwekea alama ngapi?
Kindiki sijaona uzuri yake kutoka mwanzo. Wakati alikuwa Minister of Interior or Internal Security, na vijana wakapigwa na wakauawa wengi sana. Kama ningekutana naye ningeuliza yeye kama Minister of Internal Security ambaye hutoa mashauri kwa IG, Inspector General, wewe uhusiano wako na mauaji ilikuwa aje? Sababu kutoka kwa president kutoa mawaidha kwa inspector, kwa Minister of Interior of Internal Security, ili minister naye apeleke kwa Inspector General. Kwa hivyo mauaji ya hata Gen Z lazima Kindiki alikuwa ndani ya mauaji hayo,
Okay. Okay.
na mauaji mengine yeye alikuwa ndani ambayo yamefanyika Kenya katika serikali ya Ruto. Kwa hivyo sio sema ya kwamba Kindiki ako na alama nyingine imepanda juu ama imekuja chini. Yeye amekuwa ni yule Kindiki yule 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 aliyekuwako wakati ya mauaji ya majenzi. Kwa hivyo hajageuka kuwa mzuri, pengine kama ni kugeuka amekuwa mbaya, sababu yeye kwa sasa akiwa DP anafahamu vile our fathers wanauawa, kama wameuawa kiserikali. Vile mimi naamini ya kwamba wanauawa kiserikali, lazima hata yeye anajua. Na sasa amefanya nini? Ama anagojea wakati ambao watakosana na William Ruto atolewe kiti na tupo nje, ndio ataanza kulaumu serikali kusema ya kwamba hata alijua iko watu waliuawa, anajua serikali ni mbaya, sababu sana sana mimi naona wengi ambao wako ndani ya serikali hawaneni chochote, ingawaje wanangojea mpaka waondolewe viti ndio wanene. Wachache tu ndio unena, kama Gathoni Wamuchomba, kama dada mwingine kutoka huko Nyanza, na watu wengine kama Margaret Nyakang'o, budget controller, na wengine kama Auditor General Nancy Gathungu, wanapiga kelele wakiwa ndani ya serikali. Lakini wengine wa siasa mimi naona wanagoja mpaka watolewe ama wakosane na viongozi wengine, ndio wakitoka nje ndio mdomo unakuwa kubwa sana. Serikali ni mbaya. Na kwa nini wewe wanakaa kwa serikali ambayo ni mbaya? Mtu mzuri ni yule ambaye akiona serikali ni mbaya na haitaki anajiuzuru. Mwingine mzuri ni yule anajiuzuru na anapiga kelele. Mwingine mzuri ni yule anapiga kelele akiwa ndani ya serikali. Huyo ni mzuri zaidi, sababu yeye anashutumu serikali na pia anaitoa mawaidha.
Kweli.
Yaani anatoa advice kwa serikali, ananiambia hapana, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hivyo hawa ndio watu naona ni wazuri, lakini wengine wala kukoja mpaka watolewe ama wakosane wengine, hawa mimi naona kama ni watu kiweu ama opportunist kwa kizungu, ambao wanangoja, ambao hawajali watu wakati wanakula, wakati wako na wale wakubwa, lakini wakikosana huko ndio wanakuja kupiga kelele, na wanafikiria pengine hawa ndio wenye kujua mengi ama kupenda watu, lakini hawapendi wananchi.
Mheshimiwa Kiniti, Rigathi Gachagua alipoondolewa kiti chake cha deputy president, amekuwa akipiga kelele sana kule nje mpaka alikuja na chama chake kipya, okay, Democratic Citizens Party.
Amekuja na chama cha DCP. Saizi ndo naona kinawaka sana huku Mount Kenya. Nauliza tu, unaona Gachagua ni tisho kwa Ruto?
Kwanza hawa wanajuana sana. William Ruto na Gachagua wanajuana sana. Lakini kama ninavyojua ya kwamba uchaguzi wa 2027 umeisha kwisha.
Kweli.
William Ruto amemaliza mipango yake. Na mimi nataka kusema hivi watu wakinisikia. Kama William Ruto aliweza kuiba kura 2022 akiwa DP, Deputy President, sasa yuko president, hapana DP. Ni kitu gani kazuia ya kuiba kura? Sioni. Na mimi mafikiri yangu ni ya kwamba hata kama Rachel Ruto akataa kupigia William Ruto kura, yaani kura debe yake iwe kura ni moja tu ya William Ruto, hata bibi yake hajapigia kura, hata mtoto yake, bado atatangazwa kuwa ndiye mshindi.
Okay.
Na Wakenya nisikie vizuri, bado yeye atakuwa ametangazwa kama mshindi. Na hiyo ndio inaweka mimi hofu kubwa sana, sababu hiyo inaweza leta vifo ya Wakenya wengi sana, sababu Wakenya watakataa, na sababu Ruto anatawala na bunduki, utawala wake ni wa bunduki, atawaua watu wengi sana, watu wengi sana, damu itamwagika mingi sana. Na hiyo ndio huzuni yangu, na hata mimi saa nyingine sipati usingizi wa kufikiria, sababu vile namjua Ruto mwenyewe na vile amepanga, itakuwa pengine uchaguzi ambao utakuwa na historia mbaya sana kwa Kenya. Miaka mingi itakuja watu watakuwa wanaongea habari ya historia ya uchaguzi wa 2027. Kwa hivyo Gachagua na chama chake si ati ya kwamba hata yeye ameanza chama ndio aweze kufaulu kuongoza. Sana sana wengi katika Kenya wanaanza vyama ili wawe na uwezo wa kutambulika na wawe na uwezo wa kuingia katika coalitions. Sababu kila mwaka kuna coalitions mpya, za zamani zinatupwa, zinawekwa zingine mpya kila mwaka, na hizo coalitions zinaletwa ili ziwezeshe recycling ya viongozi. Yaani zinawezesha kuwazungusha wananchi kwa kuleta viongozi ambao walikuwa kwa zamani waongoze tena. Na hii recycling ndio imefanya Kenya ikakuwa na impunity kubwa. Ndio imeleta impunity katika nchi ya Kenya, sababu wale wanachaguliwa katika recycling ni wale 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 waliiba mali ya umma ndio wanaingizwa kwa recycling. Kwa hivyo kuna sababu kubwa Kenya na Wakenya ng'ombe sana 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 sana, ili iwezekane kuwe na kiongozi ambaye hajatokana na recycling, ambaye inaletwa na party coalitions ndio naongoza recycling.
Okay.
Na tuombe sana sisi zote.
Mheshimiwa Kiniti, Matiang'i sasa ameingia ndani, anasema nataka kiti cha urais nchini Kenya. Swali langu kwako la kwanza ni, je, Matiang'i ni chaguo bora kwa Wakenya?
Nitasema hivi. Wakati nilikuwa wa primary kutoka standard 1 mpaka 7, kila darasa lilikuwa na streams tatu.
Kweli.
Kulikuwa na A, kulikuwa na B na kulikuwa na C.
Yes.
Na kila stream ilikuwa na wanafunzi 50. A ilikuwa ya wanafunzi wale warefu sana, B ilikuwa ya wanafunzi kadiri, na C ilikuwa ya wanafunzi wale wako nyuma ambao walikuwa wanaitwa wajinga. Si mimi nimeita wajinga, lakini walikuwa wanaitwa wajinga. Na hiyo C wakati walifanya mtihani kulikuwa na number 1 na alitoa kipawa Namba 1, tulikuwa namba 2 na namba 3, na walipewa vipawa vile vile. A na B walikuwa vile vile wanapewa vipawa namba 1 na namba 3.
Mm.
Lakini huyu namba 1 wa C alikuwa namba 101 kwa hiyo darasa la 2 ama 3 ama 4.
Mm.
Bado alikuwa ni mjinga. Sasa mimi naumizwa roho kidogo na mambo inafanyika Kenya yetu,
Mm.
sababu kutoka 1963 hakuna serikali imekuja ambayo hapana iba mali ya umma. Zote zinaiba mali ya umma.
Okay. Okay.
Ya Kenyatta liba, ya Kenyatta liba isipokuwa sana, ya Moi kaiba zaidi, ya Uhuru, ya Kibaki ilikuwa naiba lakini hapana sana kama zingine, ya Uhuru ikaiba. Sasa tuna serikali ambayo imeiba kabisa bila huruma ya William Ruto. Na Wakenya, ukiuliza Mkenya anasema tunataka kiongozi ambaye iko na experience. Yaani experience yao ni wale wamekuwa kwa bunge, ndio wanaita experience. Mimi naweza uliza hivi, na ningependa mtu ambaye anajibu mimi, kama serikali hizo zote zimekuwa za wizi wa umma, wa mali ya umma, ujuzi ambao unatoa huko wewe unaweza kutoa huko ni gani?
Mhm.
Si ni ujuzi ya kuiba mali ya umma ama aje?
Mhm.
Experience gani nyingine? Experience ni vile imefanyika katika serikali ambayo imekuwa ndani.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo ningesema hivi, Matiang'i amekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, na ujuzi ambao watu wameona hapo nao naye sijui ilikuwa imepotea wapi, ambaye hangetumia kusaidia rafiki yake Uhuru Kenyatta aongoze vizuri.
Yes.
Wakenya wafikirie sana, wafikirie sana kabisa, sababu hawa Wakenya ndio wanazuia kiongozi Mungu aliye naye.
Mhm. Kweli.
Mungu yuko na kiongozi.
Kweli.
Si vile Wakristiano na Waislamu wanasema, Mungu shuka uje utafutie si kiongozi. Mungu kuja wekee mafuta kiongozi. Hapana. Mungu alifahamu tabu ya Kenya zamani sana.
Mhm.
Pengine alifahamu tabu za Kenya ya Jomo Kenyatta. Wakati Jomo Kenyatta aliua JM, wakati Jomo Kenyatta aliua wale freedom fighters kutoka msituni akawaua wote.
Mhm.
Wakati Jomo Kenyatta aliua Agnes Kodhek na Pio Gama Pinto, pengine hapo ndio Mungu alichagua kiongozi akiwa pengine mtoto mdogo, na najua akambariki kama vile alibariki Daudi akiwa mdogo, pengine alibariki kiongozi akiwa mchanga kabisa ya kuzaliwa.
Mhm.
Kwa hivyo nini jambo ambalo ningeuliza Wakenya, Wakristo na Waislamu, waondoe kwa fikira mtu yoyote ambao ako kwa fikira yao, na waambie Mungu, Mungu tunajua ulijua tabu ya Kenya zamani sana,
Kweli.
ulifahamu hizi tabu zamani sana, na Mungu tulijua ya kwamba ulifanya mpango ya kuisaidia Kenya wakati mmoja. Ewe Mungu, tumeondoa yoyote kwa fikira zetu, tuletee huyo kiongozi sasa, macho yetu haioni, tuletee.
Mm.
Sababu watu wakiwa hawana unyenyekevu ya kukubali kiongozi wa Mungu, Mungu hawezi leta kiongozi yake auawe.
Kweli.
Mimi naambia watu wale wasikiza wazi, sababu anaweza leta yeye na auawe vile Yesu aliuawa,
Mhm.
amlete na auawe, hawezi kubali mpaka watu wafike kiwango ya roho zao zinaweza kubali kiongozi ambaye ametokana na Mungu.
Mm.
Hapo ndipo Mungu ataleta kiongozi ambaye ako naye, lakini si kiongozi Mungu anakuja kumwonyesha sababu watu wamelia Mungu shuka. Hapana, ni kiongozi ambaye Mungu mwenyewe, kama vile yeye mwenyewe Mungu alijiamulia kumchagua Daudi na akamwekea mafuta akiwa mtoto kutoka msituni kuchunga mbuzi.
Mhm.
Vile vile Mungu alichagua kiongozi wa Kenya zamani, lakini Kenya ya kidogo, sababu hebu nikuulize kidogo, ama nilivyo wenye kusikia ulisikiza, kama Mungu angeleta kiongozi wakati kulikuwa na nyimbo za tugokira tene tugokira tene tugokira tene, atiwende kuchagua Ruto, angeweza kufaulu kweli?
Mhm. Mhm. Mm.
Si angeuawa?
Angeuawa.
Sababu watu walikuwa wamekata kauli ya kwamba Ruto ndiye amechaguliwa na Mungu, na walikuwa wamekata kauli hakuna mwingine.
Mhm. Ni kweli.
Angeuawa. Kwa hivyo Mungu hawezi fanya makosa ya kuleta kiongozi auawe.
Mhm.
Na mimi nawaomba wote Wakenya wote waombe, waambie Mungu, hebu Mungu tumesurrender, wainue mikono juu, waache habari ya kuona nani nani nani, waseme Mungu ndiye kiongozi ambaye tunaye, ambaye tunajua kwa zamani unakaa naye, sababu tutakubali. Wakubali na Mungu ataokoa Kenya mara moja.
Aha.
Hata kama leo watu wote wangeinua mikono, Mungu angaleta kiongozi kesho Kenya na aongoze vizuri.
Okay. Mheshimiwa Kiniti, unamuonaje Kalonzo Musyoka? Kalonzo Musyoka sasa akisema tuseme anataka kuulizia kiti yake ya urais kupitia Wiper. Kalonzo Musyoka kwa sasa unamuonaje? Kuna Kalonzo, kuna Martha Karua, kuna Eugene Wamalwa.
Sio sema iko kiongozi mbaya, hata sijasema Matiang'i ni mbaya, hata sijasema kiongozi mbaya, lakini huwezi chukua mbegu ya mahindi upande alafu ugoje maharagwe.
Aha. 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 Mhm. Kweli.
Hapana, haitakuja maharagwe, itakuja mahindi.
Lazima ikuwe mahindi. Mm.
Huwezi panda mbegu ya viazi alafu nangoja ndizi, ati ndizi, utakula ndizi? Hakuna, utakula viazi.
Kweli.
Kwa hivyo kama hawa viongozi wamezaliwa na zile serikali ambazo ziliharibu Kenya, hawa wote unauliza maswali yao, walizaliwa na serikali ambazo zimeharibu Kenya, sifikirii watakuja kutoa mazao mengine isipokuwa yale walikuwa nayo huko.
Mm.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu waombe Mungu. Mungu na ako na viongozi ambao watakuja ongoza Kenya mzuri, na kama hawa wangekuwa viongozi ambao Mungu amechagua, wangekuwa wametengeneza hizo serikali walikuwa ndani zamani.
Mm.
Hizo serikali walikuwa ndani wangekuwa wametengeneza, lakini walitengeneza. Sisemi ni wabaya, lakini sioni vile Mungu angekosa kupata mtu mwema ili arudi kwa recycling vile Wakenya wanafaa wana desturi hiyo ya recycling.
Mhm.
Hapana, Mungu, watu waombe sana, watapata viongozi kutoka na Mungu, lakini waweke roho zao tayari kwa mkuu viongozi kutoka kwa Mungu.
Kweli.
Dalili, Mungu atakuja na dalili.
Kweli.
Mungu huja na dalili.
Kweli.
Kwanza kabla hajatoa kiongozi atakuwa na dalili ambazo watu utaona, lakini waombe hekima ya kiakili ili watambue hizo dalili, sababu kama hawana hekima hawatatambua hizo dalili, na hiyo itakuwa ni kikwazo kingine. Kwa hivyo waombe hekima kutoka kwa Mungu na kufungua hawa macho ya roho na macho hii yetu, ili Mungu anapotoa kiongozi na dalili yake wataona huyu ni mwingine, kwa hivyo huyu ni wa Mungu, na watu wataokoka na Kenya itakuwa nzuri.
Mm. Okay. Sasa Mheshimiwa, Gachagua, Matiang'i, Kalonzo, Karua, Eugene Wamalwa wameingia kwa coalition. Hii coalition yao itawezana Ruto kweli?
Kumekuwa na opposition miaka yote, na hata 2022 kulikuwa na opposition.
Kweli. Mm.
Miaka yote kumekuwa na opposition, na ni vizuri kuwa na opposition sababu inatingiza serikali kidogo.
Kweli.
Lakini nataka kusema hivi, utawala wa William Ruto ni utawala wa mabavu,
Mm.
ni utawala wa bunduki, ni utawala usio na huruma na mioyo ya watu.
Aha. Aha.
Na sisemi itakuwa, lakini inaweza kwenda mpaka ikue ya kwamba Ruto hatatoka kwa utawala, atatumia silaha, mabunduki kukaa kwa uongozi na nguvu. Kwa hivyo itaweza fika wakati Ruto ataondolewa na hiyo nguvu kama hiyo, aidha ataondolewa na bunduki ama ataondolewa na njia zingine, sababu Gen Z ya Kenya ambao mimi nawashukuru sana walifahamu kuchukua serikali, na mimi narudia tena, Gen Z wa Kenya walifahamu kuchukua serikali.
Mm. Mhm.
Wakati unachukua bunge, umechukua serikali.
Kweli.
Wakenya wengi hawajajua. Unapoenda na ukachukua bunge, umechukua serikali. Serikali iko kwa mkono yako. Lakini makosa kwa, na nilikuwa nimeambia hawa, nilikuwa nimeambia hata mapasta hapa Marekani, naambia hawa, hakuna revolution ambayo imefaulu katika dunia ikiwa leaderless, ikiwa haina kiongozi.
Mm.
Hakuna hata moja. Na ya Kenya nikaambia hawa, haiwezi faulu bila kiongozi, lakini hakuna alisikia mimi.
Hakuna aliyesikia mimi wa mapasta hawa hapa Marekani, wa Kenya na hapa hata Gen Z, hakuna alisikia mimi. Akasema wanaenda leaderless. Hakuna hata wakati mmoja group yoyote itaweza faulu bila kiongozi, hata ikifanya nini. Na ndipo walipochukua bunge, Ruto aliangalia akasikiza kidogo, akasikia kuna kiongozi, basi akapata nguvu. Lakini kama kulikuwa na kiongozi wakati Gen Z waliingia kwa bunge, aseme aongee kidogo, aseme watu watulie, serikali iko mikononi yetu, Ruto hangerudi. Bila kwambia wazi, Ruto angeenda, Ruto angeenda, angetoroka. Bila kwambia angetoroka. Kwa hivyo mimi nasema Gen Z waliteleza kukosa kiongozi. Gen Z waliteleza kukosa kuchagua mtu ambaye angeongoza. Walikuwa na serikali lakini walikosa mtu ya kuongoza, sababu watu walikuwa na uoga ati atauawa. Kiongozi ambaye ni muoga kuuawa, huyo si kiongozi. Hapana. Kiongozi yule huwa tayari kufa ama kupona akiwalinda watu wake. Kwa hivyo mimi nasema kuteleza sio kuanguka, kuteleza sio kuanguka.
Sio kuanguka.
Lakini watakaposimama tena, wasimame wakijua kiongozi ni nani, wakimtambua ni nani. Hata kama ni kumtangaza, wamtangaze zamani, waseme tuko na fulani, ili kujulikana ya kwamba hiyo ni serikali. Sababu nchi hawezi kuwa vacuum kwa lisali moja. Ikiwa na vacuum bila kiongozi lisali moja, basi hiyo si nchi tena, inaharibika kabisa, itabomoka kabisa. Kwa hivyo mimi nasema majenzi, mimi nawashukuru na nawapongeza sana, walienda mbali kabisa ambapo hakuna mwingine ameenda, lakini wakati wataweza amuka tena wawe na kiongozi mikononi mwao. Gen Z kutoka Bangladesh walisikia vile Kenya imewaka moto na wakajipanga na wakafanya nini? Wakaondoka kwa barabara. Wakati walichukua, walikuwa na kiongozi na wakamwambia yeye, chukua usukani sasa. Kwa leo huyu ambaye aliingizwa na Gen Z yanaongoza Bangladesh hadi sasa. Mwenye alikuwako alitoroka, sababu hawa Gen Z wa Bangladesh walikuwa na kiongozi mikononi mwao. Na mimi nataka kuwahimiza hivyo, sababu mimi najua majenzi wengine wanasikiza mimi. Wasijaribu tena kuenda at leaderless. Ni upuzi mtupu. Hakuna kundi lolote linaweza faulu bila kiongozi. Watambue kiongozi, na kama hata yule anatambua ni mtu mwoga, wawachane na yeye, waambie kwenda kabisa. Kama anaogopa, naogopa nini? Ukiwa kiongozi hapo huna haja kuogopa hata kidogo. Toka, kama ni kuoa wawe, utaingia mwingine. Na yeye hata kuoa kwa kiongozi ni kuipa hiyo kikundi nguvu, inakuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo ni kutoka uwawe, upe chama hicho nguvu ama kikundi hicho nguvu, sababu kwa serikali hata kama huyu kiongozi akiuawa itachukua serikali, lakini uoga wawache.
Okay.
Na sasa mimi nasema hivi, hawa wenye kujiunda akina Wamalwa wanafanya vizuri, sababu wanaweka watu wa Kenya na roho ya matumaini mema na roho ya kutingiza serikali ambayo ina kimla. Lakini kama hawana mbinu nyingine isipokuwa kuongea, ama kama hawana mbinu nyingine ila kwenda kwa uchaguzi 2027, basi mimi nawaombea sana, sababu Ruto hataondolewa na uchaguzi ya 2027. Hapana, itakuwa vigumu sana kama hakuna mbinu ya vile Wakenya watafanya akiiba kura. Kama hakuna chochote Wakenya wamepanga kufanya akiiba kura na kukatalia hapo na bunduki, basi itakuwa ni jambo gumu sana hii yao ya kuongea Ruto uzuta sikakuwa hapo. Hiyo ni mdomo. Ruto aongee na mdomo, anaongea na bunduki. Kwa hivyo wafikirie kama watafuta njia nyingine na mbinu nyingine ile toa yeye, ama ile itazuia yeye jina yake kuwa kwa ballot, jina yake siwe kwa ballot, basi hiyo itakuwa ni jambo la maana kwao.
Raila Odinga alikuwa ni opposition leader wa Kenya, akakuja akaondoka akaingia kwa serikali. Vile mambo yote yanaendelea kufanyika, abduction, Kuuawa kwa ma Catholic priest, kupotea kwa Wakenya, Martha Karua pamoja na activist wengine kushikwa Tanzania, nini. Raila Odinga amekimya kabisa, amenyamaza kabisa. What can you comment?
Uzee tuangamiza judgment ama mawazo na makosa ambayo Raila anaweza kuwa anafanya, ingine inaweza kuwa inaletwa na uzee. Amezeeka kweli, ni mzee Raila. Kwa hivyo tunamsamehea mengine sababu ya uzee, lakini si kusamehe na kukubali, hapana, ni kusamehe, na kama kuna wale ambao wanamfikia kabisa wanampea mawaidha ile bora. Kenya, hata mimi mwenyewe najiomba ya kwamba si mzuri kufuata Raila Odinga ukifunga macho, hapana, sababu itahitajika umshike mkono umwonyeshe njia. Sasa yeye anakuwa ni ya kufuata mwingine, yani aonyeshwe njia, sababu atapotea, sababu macho haioni vizuri. Si macho hii tuko naye, macho ya akili imeanza kupunguka, si kwa ubaya yake, lakini miaka ikienda sana, kila mtu huumia kiubongo kidogo, na mawazo na judgment inakuwa hapana laini, sababu kwenda kwa Ruto alikuwa jambo zuri, lilimharibia sifa kwa kiwango fulani, percentage fulani ya sifa zake ziliondoka, na kurudisha sifa kama ziliondoka huwa ni ngumu kidogo, hawezi rudi kama vile ilikuwa zamani, hapana, sababu matendo hiyo ambayo alifanya pengine kwa kuwa kwa uzee, pengine itamletea tabu kwa kuweza kushawishi watu wamfuate vile walikuwa wanafuata zamani, itakuwa ni vigumu kidogo. Lakini waje hata kama angekuwako kwa sasa vile mimi nimerefuka, mimi sioni kama iko chochote kitazuia Ruto kuiba kura 2027. Amepanga yote, amepanga kuiba kura, amemaliza. Kwa jeshi amemaliza. Mtu wa mwisho kumaliza kwa jeshi ni Ogolla. Kabla ya Ogolla kufa na helikopta, kulikuwa na helikopta tano za jeshi zilikuwa zimeangushwa na Wakenya hawajui. Hazikuwa zinaangushwa bila watu ndani, zilikuwa na watu ndani. Kwa hivyo pande ya jeshi amemaliza. Pahali bado hajamaliza kabisa ni pande ya judiciary, lakini hata hiyo atamaliza yote kabla 27 atakuwa amemaliza kabisa, na hata pengine kuua wengine ndani ya judiciary, wengine watakufa, wale Supreme Court judges, iko wengine watakuwa wamekufa kabla ya 27. Mimi naangalia hivi, naona hivi kwa wengine watakuwa wameuawa na Ruto kabla ya 2027 ama kuondolewa hapo kwa kiti cha kuwa majaji wa koti kuu ya Kenya, Supreme Court. Wengine watakuwa wameuawa ama wamefutwa kazi, sababu hizo ndizo laini nani Ruto anaangalia, wanajeshi na judiciary na IEBC. Na sasa naangalia naona kwamba IEBC ni kama anamaliza sasa, iko kwa kiwango cha mwisho cha kuweka IEBC tayari kwa mpango yake. Ameweka watu ambao walikuwa wanataka. Kwa hivyo kama imebaki ni kidogo sana, aitayarishe kwa 2027 kuchaguliwa ama kubandikwa ama kuiba kura awe kiongozi wa Kenya 2027.
Okay. Sawa sawa, asante sana Mheshimiwa Daktari Isaac Newton Kinity. Labda Kiniti, neno lako la mwisho ni lipi kwa Wakenya wote wanaosikiza Radio Vuna asubuhi ya leo?
Mimi neno langu ni hili kwa Kenya, watengeneze maombi yao. Wakenya watengeneze maombi yao. Maombi yao kwa miaka mingi haijakuwa maombi safi,
Kweli.
sababu huwezi kuja niambia nifanye hivi na niambie yale mambo mimi najua. Nitarudia tena, Mungu wa Kenya alijua matatizo ya Kenya zamani sana, kabla ya sisi kujua ya kwamba kuna taabu, alijua. Nitarudia tena, Mungu alipanga kuisaidia Kenya kuondoka kwa hii taabu. Alishachagua mtu zamani ya kuendesha Kenya mzuri, zamani sana, miaka mingi, pengine miaka 50, pengine miaka 60 ikwisha. Kama ako mtoto kidogo amezaliwa hivi, mtoto anazaliwa kama leo, pengine.
Mungu alitangaza, aliwekea mafuta kidogo. Na kile kinahitajika sasa ni kuambia Mungu, tupatie kiongozi yako ambaye uko naye,
Mhm.
tupatie kiongozi. Na mimi naambia umati ambao unasikiza sasa leo wa Radio Vuna, kiongozi wa Mungu, sababu lazima awe kiongozi shujaa na ambaye yuko na ujasiri.
Yes. Kweli.
Akiingia katika nchi ya Kenya kwa mwaka 2, ufisadi ambao ndio mama ya ukabila, ndio ni mama na baba ya tabu ya mashamba, kwa muda wa miaka 2 itakuwa ni historia.
Mhm. Kweli.
Tutakuwa nasema oh, kulikuwa na ufisadi, kulikuwa na tabu ya mashamba, kulikuwa na, itakuwa imekwisha.
Kweli.
Sababu kumaliza ufisadi Kenya ni jambo rahisi sana, lakini watu wanafanya gumu sababu ya uoga. Mimi naambia wananchi wa Kenya, ufisadi utakwisha wakati wale wako juu wanaiba mabilioni, wakati watashikwa na kushtakiwa na kufungwa jela miaka mingi.
Mhm.
Ufisadi utakwisha wakati ile mali imeibiwa iko nje itarudishwa Kenya, na ni matrilioni matrilioni ya pesa, pesa mingi sana, mingi sana, ambayo itaweza lipa madeni yote ambayo Kenya iko naye, baki mingi sana ya kuendesha Kenya.
Mhm.
Kwa hivyo naomba watengeneze maombi yao, waombe Mungu alete kiongozi ambaye yuko naye, sababu mimi naamini kwa roho yangu Mungu yuko na kiongozi, na si wale ambao tunaona macho yetu, hapana. Sababu Mungu lazima afiche kiongozi yake kutokana na kuuawa, sababu Yesu alikuja duniani na akauawa. Vile vile Mungu akileta kiongozi yake bila kuchunga ataweza uawa.
Mhm.
Kwa hivyo mi naomba Wakenya waombe sana, sababu wakiomba vizuri na wakubalia Mungu pale Kenya, sababu Mungu tawala na mafikra na mawaidha ya Mungu. Ndio mimi nasema Mungu akija, akubali Mungu akuje tawala Kenya, Kenya itakuwa shwari kabisa. Kwa mwaka 2 ufisadi utakwisha, na kwa miaka 5 mitarudia vile mimi husema kila saa, miaka 5 Kenya inaweza kufika kiwango ya kukopesha nchi maskini pesa duniani.
Kweli.
Miaka 5 iwe tayari, iwe na uwezo na ujuzi ya kukopesha pesa nje. Na niulize, kama Kenya inafika kiwango ya kukopesha pesa nje, wanaweza kuwa mnaishi maisha mazuri sana, maisha ya furaha na maisha ambaye kweli kabisa watajua kweli cheo imegeuka.
Mhm.
Na haya mimi nataka kusema Mungu awabariki watu wetu wa Kenya na Mungu abariki Kenya yetu. Asante.
Asante sana, asante sana, asante sana mpenzi msikilizaji. Tumekuwa naye Daktari Isaac Newton Kinity kwa njia ya simu kutoka maeneo ya Connecticut, Marekani. Asubuhi ya leo tumeweza kuongea mengi sana. Nataka nichukue simu yako. Namba ya simu ni 0704102102, 0785102102. Unaweza kututafuta hapo kwa njia ya mtandao pia kupitia www.radiovuna.co.ke.